Walipo watu isimama na kusema Herode ameongea kama Mungu, Herode alianguka tu hapo, akakufa, akakuliwa na wadudu, akaisha. Ndivyo Biblia inasema. Haleluya! Yaani unaanguka dakika hiyo, wadudu wanatokea wanakukula tu hapo na unaisha. Yaani wanaonyeshwa Mungu yuko, huyu ni mchanga tu, dakika yake ya kuishi iko uwezo, yaani katika uwezo wa mikono yangu. Haleluya! Kwa hivyo wapendwa, wakati wote mtu amekuambia umefanya vizuri, wewe ni mzuri, vile unafanyaga hakuna mwingine anaweza fanya hivyo. Kumbuka wakati huo kumwambia, hata kama utasema kwa sauti, lakini sema ni Mungu, na ukumbuke kumwambia Mungu, pokea utukufu huo, sio mimi, maana mimi singeweza. Haleluya! Hata kunyosha mkono wangu inakugharimu wewe Mungu, kutamka, kufungua kinywa ni nene, inakugharimu wewe Mungu. Haleluya! Inagharimu Mungu, wapendwa, inagharimu Mungu kufanya hiyo kazi. Hey, kupendwa inagharimu Mungu. Haleluya! Katika familia kwanza, hasa wale ambao wameinuliwa, jiangalieni sana. Haleluya! Wazazi wameua watoto kwa kutojua, na watoto wameua wazazi kwa kutojua. Pastor, unasema namna gani? Nasema hivi, wakati mzazi anasema isipokuwa ni fulani wangu singekuwa hivi, isipokuwa ni fulani wangu hatungekuwa na hiki. Haleluya! Isipokuwa ni fulani wangu. Mungu huondoa huyo fulani kwa yule mzazi. Haleluya! Ili huyo mzazi asemage isipokuwa ni Mungu. Haleluya! Na hivyo watu wengi wamekufa kwa njia ile, lakini mtoto mwenye hekima husema ndio mzazi amesema isipokuwa ni mimi hangekuwa hivi. Unapiga magoti mbele za Bwana, unamwambia Bwana, ndio imesemekana isipokuwa ni mimi, lakini mimi Bwana nabadilisha na kukupatia huo utukufu, maana kama sio wewe umeniwezesha kufanya vile singeweza. Haleluya! Umejiondolea shida kati yako. The same same watoto wanasema isipokuwa ni mzazi wangu. Haleluya! Sasa hizo wameondoa nafasi ya Mungu. Isipokuwa ni mzazi wangu singekuwa hivi na hivi. Naye Mungu anaondoa mzazi, unabaki bila mzazi, unasema isipokuwa ni Mungu. Haleluya! Na kwa hivyo ili kuchunga hayo mambo yasifanyike, anza kumpea Mungu utukufu mapema ili uishi. Haleluya! Ili wazazi wako, ndugu zako waishi kwa kumwambia Bwana, isipokuwa na nyinyi ambao saizi tunaweza kujua jambo hili, msije mkaanza kusema isipokuwa ni fulani. Sema isipokuwa ni Mungu ametumia fulani. Haleluya! Isipokuwa ni Mungu ametumia mzazi, isipokuwa ni Mungu amenitumia, isipokuwa umetumiwa na Mungu, isipokuwa umetumwa na Mungu. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Angalia pia usije ukapeana sifa zako kwa mwanadamu usahau Mungu. Haleluya. Na jina la Bwana libarikiwe kwa wale watu waambia Mungu wa, yani waambia watu wewe ni Mungu amekutuma, maana wakuangi wamekosea. Haleluya. Wewe ni Mungu amekutuma. Maana ni kutumwa. Kama hangetumwa hangekuja. Haleluya. Kama hangetumwa hangekuja, ungepatana naye. Na Mungu akitaka kubadilisha jambo, mnaweza kuwa na agreement na mtu, lakini ikifika wakati ule Mungu anataka kubadilisha, anasema no, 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 no. Na saa zingine kunaingia uadui. Haleluya. Sababu jambo hilo halikuwa kwa mpango wa Mungu. Na wakati mwingine Mungu hutuondolea wakati anaona hatari. Haleluya. Wakati mwingine huondoa kutunza maisha yetu.
Kwa hivyo wale wanasema pia isipokuwa ni mimi haungekuwa vile uko, isipokuwa ni mimi haungepata kile ambacho uko nacho. Angalia sana. Haleluya. Sio wewe, isipokuwa Mungu alinitumia. Haleluya. Isipokuwa Mungu alinitumia. Alinitumia. Sisi wote tu watumishi wa Bwana tunatumiwa kufaidiana. Haleluya. Hata saizi natumiwa nikunenee mambo ya Mungu. Sineni kwa hekima yangu, sineni kwa uwezo wangu. Haleluya. Na wewe unatumiwa wakati mwingine. Unakuta watu wanalala njaa, unawapatia chakula. Alafu unasema isipokuwa ni mimi. Hapana, isipokuwa ni Mungu tu amenitumia ile familia ingelala njaa. Mungu apokee utukufu kwa kunitumia. Haleluya. You got the opportunity ya kutumiwa na Mungu. Furahia kumpa utukufu, kumwambia asante, umenitumia leo kwa hii jamii. Na kushukuru Baba. Haleluya. Unajua sisi wote huangalia kumtumikia Mungu na tunaona level ya pastor kama ndio iko juu. Haleluya. Lakini nataka nikwambie jambo hili na ulishike kabisa, kuwa unapoishi unamtumikia Mungu. Haleluya. Maana Biblia inasema do good in all time. Haleluya. Kwa nini wapo ufanye vyema kila wakati, kila mahali na kwa watu wote? Kwa sababu kila jambo unalolifanya walifanya kumtumikia Mungu, lakini shetani amebadilisha lile na amefanya watu wamtumikie. Unakuta watu wameanza kuingia katika upande wa shetani na kutumika kwa yale mabaya. Maana wakati unafanyia mtu mabaya haumtumikii Mungu. Haleluya. Mungu hatakutumia kwa mabaya, Mungu atakutumia kwa mazuri. Na wale wabaya wametengwa. Haleluya. Lakini Biblia huwa inasema vizuri, wabaya wametengwa kwa ajili ya siku ya ubaya. Haleluya. Mungu atakapotaka kufanya jambo atawatumia hao. Bado watatumika, lakini kwa njia ya kifo chao, kwa njia ya uangamivu, kwa njia ya upotevu. Haleluya. Angalia wakati wote Mungu alipotaka kupunish taifa la Israeli, wakati alipotaka kuwatia nidhamu, alitumia maadui zao. Haleluya. Anainua maadui tu, watu waovu wanakuja wanawapiga. Alafu baadaye wanamsihi Mungu, Mungu anapata huruma, anaangamiza wale waovu wote. Haleluya. Sasa yani unatumiwa katika ubaya tena unaangamizwa. Wewe unaonaje hiyo? Hiyo njia ni mzuri? Ha? Ni heri tutumike kwa uzuri. Ni heri tuwekwe wale watu ambao wamewekwa kutumika kwa uzuri katika jina la Yesu. Nilifurahi waliponiambia, nilifurahi waliponiambia, nilifurahi waliponiambia, twendeni nyumbani mwa Baba. Twendeni, twendeni, twendeni. Twendeni, twendeni,
twendeni.
Haleluya. Twendeni, twendeni,
twendeni.
Twendeni nyumbani Kuna furaha nyumbani mwa Baba.
mwa Baba. Furaha nyumbani mwa Baba. Kuna furaha nyumbani mwa Baba.
Twendeni nyumbani mwa Baba. Amen. Ningependa tukajitayarishe kuingia katika ujumbe wa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Na sasa kwa sababu tumeambiwa tutende vyema, na utukufu tumpe Yesu. Usiukaribishe mtu kanisani next Sunday. Haleluya. Wewe mkaribishe tu, mwambie karibu katika nyumba ya Baba. Haleluya.
Ili hiyo furaha ikamilike. Nashukuru Bwana kwa umbali huu na pia kwa kutulinda hata hiyo wiki ambayo imepita, amekuwa mwaminifu. Sasa fanya hivi, nisaidie kumsalimia aliye karibu na wewe, mwambie karibu sana katika nyumba ya baba yako, nashukuru Bwana amekuhifadhi. Mjamalizia hapo, nashukuru Bwana amekuhifadhi. Ai, hamna nyuso za furaha. We ufurahi kumuona mwenzako mwenye pengine hamjaona na wiki mzima. Haleluya. Hey, hamjaona na wiki mzima. Si ni furaha?
Ni furaha.
Unajua every day you are growing. Haleluya. Na mzazi anapotazama hufurahia wakati anaona watoto wako na furaha. Lakini kila wakati wakiwa wamekunjamana, wako serious, wamekunjamana, huanza kuchunguza yule mzazi, yule mtoto, nini shida? Kila kitu nimempa, ama ni mgonjwa apelekwe kwa daktari. Haleluya. Tumepatiwa kila kitu na Mungu. Haleluya. Na kwa hiyo tunafaa kukaa na furaha hata tukiwa kwa nyumba yake, tabasamu. Hata mwingine anapoona ile furaha uko nayo anasikia, hata mimi wacha kukue tu ninaenda kanisa at least Sunday na kuwa na furaha mbele ya uwepo wa Bwana. Haleluya. May God bless you so much.
Amen. Amen. Amen.
Na kuletea ujumbe wa Bwana, na ni ujumbe muhimu sana. Ni ujumbe muhimu sana ambao Mungu amenipatia. Na kichwa chake ni Choose to Shake the World for Jesus. Chagua kutingiza dunia kwa ajili ya Yesu. Haleluya. Chagua kuitingiza dunia kwa ajili ya Yesu. Ningependa tukaweze kuingia katika Matthew 14, Mathayo 14, Matthew 14. Tasoma, nimesema 14? No, no. Matthew 5. Matthew 5. Nitasoma mstari wake wa kuanzia 14. Matthew 5. Tutasoma mstari wake wa kuanzia 14. Na amini kuwa umefika pale katika jina la Yesu Kristo. Biblia yasema hivi, nyinyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yaangaza wote waliomo nyumbani, bali nayo yaangaza kwa wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye juu mbinguni. Hallelujah. You are the light of the world. A city that is set on high hill cannot be hid. Neither do men light a candle and put it under a bushel, but on a candlestick, and it giveth light unto all that are in the house. Let your light so shine before men, that they may see your good work and glorify your Father which is in heaven, which is in heaven. Hallelujah. Ningependa usikie ujumbe huu na uchukue kwa makini. Hallelujah. Na kama vile tumetoka kuongea ya kuwa Mungu yaani mtu anamtumikia Mungu kwa kile kiwango ambacho ako. Hallelujah. Ni kuwa tunaambiwa vizuri, you are the light of the world. Hallelujah. Watu ambao wamempokea Yesu Kristo ndio mwanga wa dunia. Biblia inasema hao watu wamewekwa mahala pa juu katika mlima. Hallelujah. Ili wakaweze kuangaza. Hallelujah. Kwa hivyo kuna kiwango wameinuliwa kando na watu wengine.
Hallelujah. So you are not the same level with others. Hallelujah. You are not the same level. Level yako imewekwa juu ili uangaze. Na unaambiwa vizuri, mshumaa unapowashwa ama mwangaza unapowekwa, hauwekwi mahali chini. Haleluya. Kwa hivyo haujafichwa na uko chini. Pengine unaangalia hali yako na maisha, unaona ni kana kwamba hauonekani, unaona ni kana kwamba mambo yako yamefichwa, lakini naja kukwambia mchana wa leo, haujafichwa na uko chini. Umewekwa on candlestick, mahali pa juu. Haleluya. Ambapo watu wote wataona mwanga kupitia wewe. Haleluya. Wataona mwanga kupitia wewe. Na wokovu ni mzuri wapendwa. Sometimes you can speak a simple word. Haleluya. Neno tu kidogo ambalo hata wewe mwenyewe ufikirii, lakini liokoe mtu. Haleluya. Nimejikuta namna ile tu, tunaenda tu na mtu tukiongea, sometimes naongea jambo tu bila kujua nimebadilisha maisha ya mtu. Baadaye yule mtu baada ya muda anakukuta anakuambia, na lile neno ulisema ndiyo leo niko hivi, kwa sababu ulilisema na likafanyika. Haleluya. Nani tulikuwa tunaongea tu, saa zingine hata si uko na yule umakini ya kile ninaongea. Haleluya. Wakati mwingine vile tulivyo, haleluya, bado tuko taa. Nikwambia kuna ndugu mmoja aliyefanyika mchungaji, na njia yake ya kuja kanisani na kufuatilia, aliniambia baada ya yeye kufanyika mchungaji, aliniambia nilikuwa nakuja kanisani wakati mwingine nasema nitaacha kanisa, lakini wakati tu nakuja na kukuta kwa kona umelia, umelilia Mungu. Haleluya. Lakini hilo jambo linaniguza, najiuliza mimi ambaye niko hivi na yule ambaye ako hivi, haleluya, anamulilia Mungu, kwani mimi ndiye nani? Haleluya. Anaendelea kumpenda Mungu. Unajua tofauti ilikuwa nini wakati huo? Mimi niko na mashida, ninaenda kanisani na ile tu, sio hata nilikuwa wa sweta moja. Kwa hivyo ningeivaa from mwaka huu mpaka, kuna watu hata walikuwa wanajua, walikuwa wananiambia nilikuona ukipita juu niliona sweta yako. Yaani ni kujua tu juu ya sweta. Manguo nilikuwa navaa manguo ambazo sio fitting na saa zingine zimechakaa. Wakati mwingine ningekuta ziko chafu na ninataka kwenda kanisani, singezuilika kwenda kanisani kwa sababu ya uchafu wa nguo. Afadhali niende. Mungu anajua, sio mimi nimekataa kusafisha. Wakati mwingine ni muda. Haleluya. Na ninapenda Mungu. Wakati mwingine mpaka pastor akanichukua akanipeleka kwa duka yake nikachague nguo, maana niliangalia hii ni Sunday, hivi ndivyo nilivyo. Siwezi kosa kwenda kwa nyumba ya Mungu, hata kama nimeishiwa aje, lazima niende. Haleluya. Nilikuwa sijali, aidha watu waseme namna gani, bora mimi nimekuwa na ushirika na Mungu wangu, tumekuwa na upatano. Na ningefika ni kuingia kulia mbele za Bwana, kumwambia vile anavyostahili. Kitu fani mimi sikuwa nalia juu ya shida. Haleluya. Ni vile watu wanasema Mungu ameniachilia. Haleluya. Nilikuwa nalia nikimwambia Mungu wangu mzuri, unapendeza sana. Machozi najitoa kwa kumpenda, kwa kumpenda, kwa kumpenda. Na hata leo nampenda Mungu kwa moyo wangu wote. Haleluya. Na hata huwa ananifanya nimwage machozi nikiangalia uzuri wake. Haleluya. Na ndio maana huwa siaibiki. Haleluya. Kwa sababu ni mzuri, ni mwema. Na kwa ile njia ya kwenda kulia na kunyenyekea, mtu akaokoka na akawa pastor. You are the light of Of the world. Hallelujah. Kile unafanya, fanya kwa kumaanisha. Hallelujah. Mahubiri ambayo huwa tunachukua mahali hapa, huwa naweka pale kazini. Wakati mwingine yako kwenye YouTube. Hallelujah. Hata wakati mwingine huwa naambia wenye tuko nao, hebu angalia, angalia vile, angalia, kuna mahali utafaa kutia bidii, kwa sababu kuna mataifa mengi wanaangalia, wanatiwa nguvu na kile ambacho unafanya, wanapata wokovu na kile ambacho unafanya. Haleluya. Yaani mtu anaangalia, ikiwa yule ni mtu wa rika yangu anamrukia Yesu, mimi ni nani? Haleluya. Anaanza kutafuta vile ataenda kanisani na yeye akamrukie Bwana. Haleluya. Na kupitia njia ile injili inaendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, the way we are, we are the light of the world. Haleluya. Whether uko na pesa ama hauna, whether unachukiwa ama uchukiwi. Haleluya. Hata Biblia inatuambia wazi ya kuwa dunia itawachukia. Haleluya. Lakini sisi ambao tunachukiwa ndio bado wakombozi wa dunia, tukitumiwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Hey. Eh? Yaani umechukiwa na mtu anakuchukia kabisa, baadaye anakuja kukuomba msaada. Haleluya. Hata tunaambiwa wapende hata maadui wenu, ili iwe simbo ya kuonyeshana dunia inatuchukia, lakini lazima tuipelekee Yesu. Haleluya. Eh? Lazima tuipelekee Yesu, maana ndiye tumebeba. Yeye ndiye aliye mwanga ndani yetu. Yeye ndiye hatuwezi funikia, hatuwezi kumfunikia. Yeye ana uwezo, yeye ana ukubwa, yeye ana nguvu, yeye ana mamlaka katika jina la Yesu. He is great God. Haleluya. Na tutaendelea kunena, wakatae ama wakubali, lakini lazima wakubali, maana Bwana atawavutia kusikia. Haleluya. Biblia inasema hakuna ajaye kwa Baba bila kuvutiwa na yeye. Haleluya. Wewe endelea kunena, hata ukiambiwa nena, hata kama huna maneno, wewe simama, nena, nena, achilia. Haleluya. Yeye anajua kile ambacho amekupatia, hatujui hata sisi wenyewe. Haleluya. Kuna wakati nilikaa chini nikaweka mahubiri. Nilipoweka yale mahubiri, nikajihubiria pale. Nilikuwa nasikia yananiguza, nilikuwa nasikia yanaleta mabadiliko ndani yangu, lakini nilihubiri miaka 2 iliyopita. Haleluya. Haya, nikajiuliza, haya, kumbe mtu anaweza kujibadilisha tena yeye mwenyewe. Haleluya. Nikakumbuka kumbe sio mimi nilikuwa ninanena. Unajua wakati mtu anaambiwa nena, hujiona yeye ndiye ananena, lakini Biblia inasema nitawapatia cha kusema. Haleluya. Na ndio maana mtu yote asimame hapa, hata kama haukuwa na cha kusema, utasema. Haleluya. Hata kama haukuwa na cha kusema, utasema. Ni mara ngapi mtu anajiandaa, unaandaa mahubiri peji mzima, unakuja unasimama hapa, unabadilishwa. Naambiwa no, it is this way. Unahubiri, unatoa neno ambalo haukusoma, unatoa mambo ambayo haukufikiria, baadaye unauliza, hey, na kumekuwa namna gani? Haleluya. Mungu wetu ni mwaminifu. Ametuita kwa mwito ulio na sababu na kusudi. Haleluya. Let your light so shine before men. Kile ambacho umepewa, huo mwanga ambao umewekwa ndani yako, huyo Yesu aliye ndani yako, amekuita kwa uimbaji, amekuita kwa kuhubiri, amekuita kwa kuomba, amekuita kwa kusaidia watu. Haleluya. Hiyo ndio unayoambiwa, huo mwanga na uonekane mbele za watu. Haleluya. Kama kile kanisa mnainuliwa kufanya, ama kile mmeinuliwa kufanya, na ndio maana shetani huwa na wivu na nyinyi. Haleluya. Kwa sababu anajua Kuna mahali mnatingiza dunia. Haleluya. Kuna mahali mnafanya dunia itingizike. Haleluya. Kuna mahali mnafanya dunia itingizike.
Tingizike.
Imagine mkiwa wachache hivi, mkiwa wadogo hivyo, wakati dunia inawaona mnarukia Bwana. Haleluya. Kuna mioyo inakombolewa. Wakati inaonekana watu wakisifu Bwana, kuna mioyo inakombolewa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna wakati unajua kuwekwa, wakati mwingine kile Mungu ametupatia kufanya ni kizuri. Haleluya.
Amen.
Nilikuwa naangalia dada yangu pale Njeri, that time tulikuwa huko chini na kusifu kule anasifu, bado hiyo mahubiri iko kwa YouTube, najua unaangalianga, si wewe unajiangalilia, eh? Unaona ile kuruka bado dunia, mpaka mwingine akakuja kazini akasema, hey, na huyu ni mwimbaji. Haleluya. Lakini bado pengine haya mahali yako afikirii kama kuna mahali anatingiza dunia. Haleluya. Unaweza kufanya jambo ufikirie hakuna mahali umetingiza dunia. Haleluya. Lakini unatingiza dunia kwa ajili ya Yesu, kwa upande wa Yesu. Hautingizi dunia kwa maovu yako. Haleluya.
Yes.
Hey. Mwambie mwenzako kuna siku, haleluya, watu watakuona. Kuna siku watu watataka kufika na kuangalia ule mwanga. Haleluya.
Amen.
Do you know, wakati nilipewa kanisa Narok, niliona nimeenda mahali kumekonektiwa stima. Haleluya. Lakini nilikuwa naona tu yangu na nikaona nimeenda kufinya kuwasha. Haleluya. Ili kuwe na mwanga. Lakini nilipofinya tu switch iwake, nikaona Narok yote, kila mahali kulikuwa na giza, stima zimewaka. Haleluya. Mwanga tu switch. Yaani una switch tu hivi unasema, ndio nitamsifu Yesu leo. Sitaogopa sura yangu kuonekana kwenye masimu za watu, sitaogopa sura yangu kuonekana kwenye mitandao, lakini nitamsifu Bwana, nitatamka maneno ya sifa za Bwana. Haleluya. Unapotamka hivyo, switch, unamulika dunia mzima. Haleluya. Na unakaa unatulia, lakini hujui. Kuna wakati niliwaambia nili give up. Nikasema sasa hii wacha hii mahubiri, hata sitakuwa na ubiri. Naona hata vile kanisa imekaa sasa, mimi wacha niachane nayo. Haleluya. Wakati mmoja sasa nikiwa nimeamua yale maamuzi, nimekaa, simu ikanikujia. Hey, tumekuwa mahali mkutano, na katika ile nyumba TV iliwekwa mahubiri ambayo ulikuwa umehubiri. Tumehubiriwa, tumehubiriwa, tumebarikiwa katika kikundi, tumetoka tukiwa watu ambao wamebarikiwa. Haya, nikajiuliza kumbe saa zile na mimi niko pande hii na give up. Kuna wengine nyumba zao wameweka TV, mahubiri yale ambayo tunahubiri, na wamebarikiwa, mioyo yao imebadilishwa. Nikapata nguvu ya kuendelea. Na hapo ndipo nikajua hatutumikii mtu mmoja ama watu wawili hapa ndani, tunatumikia mataifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati unaona umesimama hapa kusifu, wakati unaona unasifu huko ukiwa umekaa, haleluya, unatumikia Mungu kwa mataifa yote, na wanaona na wanabadilishwa mioyo, mioyo yao inakorogwa. Haleluya. Nasema ninajikung'uta hapa na kukaa na kusema niko na shida, na kuna mwingine pale anamuinua Yesu. Haleluya. Hata nikiangalia kule kuvaa amevaa. Haleluya.
Amen.
Naona mimi pengine navaa vizuri, lakini bado anamtukuza Yesu. Wapendwa, no matter what, wacheni tumtukuze Yesu. Wacheni tujitoe kwa Bwana. Haleluya. Niko na mambo kadhaa ambayo ningependa kuguza kwa haraka, juu naona muda wetu umeenda. Lakini ningependa kufuatilia kidogo mstari ule, let your light before men that they may see your good work See. Wanapoona wanabadilishwa. Hallelujah. That may see. Hallelujah. Onekana mpendwa, onekana kwa kazi ya Mungu, onekana kwa kanisa, onekana kwa kuhubiri, onekana kila mahali Yesu anatumikiwa. Hallelujah. Mahali kanisa lako Yesu anatumikiwa. Huh? From there, and glorify your Father which is in heaven. Hallelujah. And glorify who? Your Father which is in heaven. Hallelujah. Wanapoona wanamwambia Mungu, pokea utukufu. Baba, pokea sifa. Hallelujah. Inapendeza sana. We will shake the world for Jesus. Hallelujah. Somebody declare, I will shake the world for Jesus in Jesus' mighty name. Ningependa watoto waangaliwe katika jina la Yesu. Adui anaweza juu ya watoto wao katika jina la Yesu Kristo. Ningependa tuendelee. Have a mind of obedience to God. Wanaotaka kushake dunia kwa sababu ya Yesu, they must have a mind of obedience to God. Moyo ama mawazo ya kutii Mungu. Haleluya. Biblia yasema hivi katika Philippians 2 verse 8. Philippians 2 verse 8. Tufike pale. Philippians 2 verse 8. Philippians 2 verse 8. Tumefika pale? Biblia yasema hivi. Nisomee kwa Kiswahili.
Philippians 2 verse 8 inasema, tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba.
Endelea.
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi.
Amen. Amen. Hallelujah. Ningependa nisome kwa Kiingereza. Let this mind be in you. I know pengine ni mstari wa 7 imeanzia vile. Aha. Acha niangalie kwa tafsiri, nimetumia tafsiri ya NLT.
Mstari wa 5.
Aha. Mstari huo ndio nataka.
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu,
Tuendelee.
ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kwa kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkarimia jina lile lipitalo kila jina, ikawa jina la Yesu kila goti lipigwe.
Amen. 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 Let this mind be in you, which was also in Christ Jesus, who being in the form of God, thought it not be robbery to be equal with God.
But made himself of no reputation, and took upon him the form of a servant, and was made in the likeness of men. And being found in fashion as a man, he humbled himself and became obedient unto death, even the death of cross. Hallelujah. Akawa mtiifu, akawa mnyenyekevu. Haleluya. Lakini tunaambiwa let this mind be in you. Haleluya. Mawazo haya, haleluya, mawazo haya, jambo hili likuwe ndani yako wewe ambaye unayetaka kutingiza dunia, mawazo haya yakawe ndani yako, which was also in Christ Jesus. Haleluya. Which also was in Christ Jesus, ambayo yalikuwa ndani ya Yesu. Yaani, na jingine naambiwa kutii inaandamana na kunyenyekea. Haleluya. Yaani Yesu alikuwa anajua yeye ni Mungu, ana utukufu wote, ana uwezo wote wa kufanana na Baba. Haleluya. Lakini anajinyenyekeza, anakubali kuzaliwa kama mwanadamu, anakubali kuvalishwa mwili wa mwanadamu. Haleluya. Maana Yesu, wapendwa, alikuwa Mungu tangu mwanzo, tunajua. Haleluya. Alikubali kunyenyekea azaliwe kama mwanadamu ili amkomboe mwanadamu. Yaani Mungu anashuka kiwango cha kuwa mtoto anyonyaye. Haleluya. Anaendelea, anaendelea kwa njia ya kunyenyekea ili lile jambo analotaka lifanyike duniani lifanyike. Haleluya. Wengi wetu tumeshindwa kunyenyekea ili kile Mungu anataka tukufanya nasi duniani kifanyike. Na sasa hiyo ndiyo maana tunaambiwa kuweni na mawazo kama ya Yesu. Alijua yeye ni Mungu lakini alinyenyekea. Tumejua ndani yetu kuna mwanga lakini tunyenyekee. Haleluya. Ili kile Mungu ametuita kufanya duniani atutumie kufanya hivyo kwa utiifu. Haleluya. Yaani anaona ndio niko katika wanadamu, lakini mimi sitafanya vile wanavyofanya, lakini nitawaelekeza kwa kunyenyekea kwangu kile Mungu anataka nifanye. Haleluya. Wapendwa, Yesu alijizuia mambo mengi sana na raha nyingi sana za dunia ili akaweze kukomboa moyo wa mtu. Haleluya. Wapendwa, kuna mambo mengi tunahitaji katika maisha, na tusipoangalia tutakaa kama mfano mmoja wa mtu aliyewekwa akiwa amefunguliwa chuma hapa, imekuja imeinama mbele zake, hatua chache mbele ya mkono wake. Haleluya. Imefungiliwa pesa na sasa anakimbiza tu pesa, amenyosha mkono afikie pesa, ili hali tu anaweza kaa na atulie na atoe chuma iliyo juu yake apate pesa. Haleluya. Wanaendelea na hiyo kwa mfano, yule mtu anazeeka bado akikimbiza zile pesa, anaendelea, anakomaa, anazeeka, anakuwa babu, baadaye anaanguka, anakufa bado akifikia zile pesa za dunia. Na jengine nakwambia, unaweza kukufa bado ukifikia cha dunia. Maana leo hii unapotaka hii, kesho utataka kingine zaidi ya hicho. Haleluya. Hey, mfano wa pesa ni mzuri. Leo hii unapopata shilingi 100, kesho unataka upate 1,000. Unapopata kesho 1,000, hiyo siku ingine unataka upate 100,000. Unapopata 100,000, wakati mwingine unataka upate 1,000,000. Unapopata milioni, unataka upate bilioni. Haleluya. Kwa hivyo hakuna kupumzika. Na ndio unaona hata watu wako na pesa nyingi lakini hawapumziki kutafuta pesa. Mawazo yao yote.
Imechukuliwa, wameonyeshwa na adui, cha kutafuta tu ni pesa, cha kutafuta tu ni kukaa vizuri, lakini hiyo sio mawazo ya mtu aliye na Yesu. Haleluya! Mtu aliye na Yesu hujua ndiyo naweza tafuta, lakini kuna jambo lingine nimeaminiwa duniani, mimi ni mwanga. Haleluya! Na kwa hivyo hata anapotafuta anajiangalia asije akapotelea katika kutafuta. Haleluya! Na anayejua hii atatenga wakati wake na Mungu, atamtii Mungu na kujua Sabato Mungu amesema hiyo ni siku yake. Sitaenenda kazini, sitaenenda kutafuta, maana lazima niwe na kipimo. Onyesha moyo wako kuwa na kipimo, onyesha akili zako kuwa na kipimo. Mwili wako utakupeleka vile ambavyo wewe umeutrain. Haleluya! Ukitrain mwili wako kuamka asubuhi saa 11, utaweka alarm wiki moja, wiki zingine hutaweka alarm, itakuwa inafika saa 11 uko on. Haleluya. The same same, utakapoonyesha mwili wako kazi yako kufanya ni from Monday to Saturday. Sunday ni kanisani, utafika Sunday. Haleluya. Hata ukitaka namna gani, hata mwili wenyewe utakuwa unakwambia kanisani, kanisani, kanisani. Haleluya. Sasa hizo hata sio roho inaongea, mwili unakuambia kanisani, kanisani. Haleluya. Train your body, train your heart, train your soul to honor God. Haleluya. Usikimbizane na pesa ama na kazi Januari to Januari. Haleluya. Utakufa ukifikia na utaulizwa na kwanza watu kama unungunikia Mungu. Haleluya. Na ndivyo nakwambia, toseka mahali huko, mtafute Bwana, ukiendelea yeye atakuongezea. Maana unapompata Bwana hata mali zinaongezeka. Haleluya. Wapendwa, neno hili linalowanenea sio bure. Kuna watu watatingiza dunia kwa ajili ya Yesu na wako miongoni mwetu, wengine wanatusikia kwa mitandao. Katika jina la Yesu, toa mawazo yako kwa kuomba kila wakati, Mungu nipe hiki, nipe hiki. Haleluya. Wakati mwingine anataka uwe na ushirika na yeye, wakati mwingine anataka umuombe, umuulize Mungu, ulinileta duniani, ulinileta kufanya nini? Ni mioyo mingapi umeniaminia? Sitaki kupoteza hata mmoja. Haleluya. Najua kuna watu wanasema hiyo ombi tu ni la wachungaji, lakini nataka nikwambie ni hata wewe. Haleluya. Mtu aliye na mwanga, moyo ulioaminiwa usipotee. Kama uliaminiwa upande wa kuombea, kama uliaminiwa upande wa kusaidia, haleluya, usije ukapotea hata mmoja. Angalia wapendwa, nalo litakuwa baraka. Akanyenyekea, na anasema he humbled himself and became obedient up to death. Haleluya. Hakukuwa mtiifu tu miaka kidogo ama muda kidogo, hadi wakati alipofika wakati wake wa kuondoka duniani, bado alitii. Haleluya. Bado alitii, alitii. Have a mind of obedience to God. Ndiyo mawazo ambayo ilikuwa na Yesu. Haleluya. Kwa hivyo unapoendelea na uokovu, have a mind of obedience to God. The next one, it is your responsibility to be obedient to God. Ni responsibility yako, ni kazi yako, ni majukumu yako. Haleluya. Sasa hapa hata uambii sasa mawazo ni majukumu. Haleluya. Genesis 12 verse 1. Genesis 12 verse 1. Naelekea kumaliza. Genesis 12 verse 1. Wacha nisome kwa haraka. The Lord had said to Abraham, leave your native country, your relative and your father's family, and go to the land that I will show you. Hallelujah. Leave your native country, mahali ambapo unajua hii ndiyo nchi yangu, hapa ndipo nilipozaliwa.
Ondokea watu wenyu. Haleluya. Ondokea hata watu wa nyumba yako na uende mahali ambapo nitakuonyesha. Haleluya. Yaani unaambiwa uende na hujaambiwa uende na nini ama uende wapi, umeambiwa uende. The word of God is go. Haleluya. So it is your responsibility to know Mungu amesema niende. So wewe jua cha kuchukuana nacho, wewe jua kutii ni lazima. Haleluya. Kwa hivyo neno la Mungu ni go. Haleluya. Na hili neno ndilo alimwambia Musa, go to Farao. Hili neno ndilo alimwambia Daudi, go. Haleluya. Na wote wanayeambia enenda, enenda. Haleluya. Kwa hivyo wapendwa, tukubali kutii Mungu tunapoambiwa enenda, you just go. Haleluya. Usijali, enenda na huu wokovu, enenda umtumikie Bwana. Nimekuita nitumikie. You just go. Haleluya. Sasa mumeitwa kanisani. Haleluya. Pengine unaangalia umati mwingi, unangoja kanisa likuwe na watu wajae hadi tutafute mahali pengine, lakini wacha nikwambie, Mungu hawezi kujaza kabla hujasikia neno hili go. Haleluya. Sasa ni wewe unaambiwa, ni wewe ujue, nimeitwa kanisani, nimeambiwa nienende. Haleluya. Na mwito huu wa Christ is the King. Haleluya. Nimeambiwa niwe mahali pale, nisifu, niombe, nihubiri Injili, nisimame. Haleluya. Go. Wacha kuangalia watu, wacha kuangalia mtu. Haleluya. You have to go. Ndio, nisaidie kuambia mwenzako, you have to go. Hebrews 11 verse 8 inasema hivi, by faith Abraham, when God called to go to a place he would later receive as his inheritance, he obeyed and went without knowing where he was going. Haleluya. Yaani ameambiwa aenende mahali, lakini akatii na akaenda bila kujua ni wapi anaenda. Haleluya. Lakini by faith, by faith, go by faith. Ukimwamini Bwana, siku moja ataleta mabadiliko, siku moja atainua kile ambacho amekuita wewe kuinua. Haleluya. Siku moja atafanya by faith. Jua mahali amekuita, acha kuita akuaibishe. Haleluya. Haujaletwa kanisa hili la Christ is the King Mungu akuaibishe hapa. Haleluya. Amekuleta kwa sababu wewe ni mwanga, umulikie mataifa. Ikiwa uko mtoto, ikiwa uko kijana, ikiwa uko umri wa katikati, ikiwa uko mzee, haujaletwa mahali hapa bure. Haleluya. Hata kama unapendwa, hata kama unachukiwa, haujaletwa mahali hapa bure. Haleluya. Pengine haujui sababu, hata Biblia inatuambia vizuri, Abrahamu alipoitwa akaambiwa enda, hakuwa anajua ni wapi anaenda, hajui, ameambiwa tu go. Haleluya. Na wewe umeokolewa, haujui ni nini unatakiwa kufanya kwa mlima huu wa Christ is the King. Haujui ni nini unatakiwa kufanyia Narok ama taifa lote, lakini wewe muamini Mungu aliyekuokoa. Kuwa na imani na Mungu na ujue nimeitwa mwito ulio na kusudi, na ni lazima nitatingiza dunia katika jina la Yesu. Ni lazima dunia itatetemeka. Haleluya. Ya kumalizia, don't go without asking or hearing from God. Haleluya. Yaani yale yenyewe sisi tunajipeleka. Haleluya. Let him be there. Show him love. Muonyeshe kuwa unampenda kwa moyo wote.
Hebu tuone Daudi katika First Samuel, nimalizie nayo. First Samuel 23 verse 1. Biblia inasema, one day news came to David that the Philistines were at Keilah stealing grain from the threshing floor. David asked the Lord, "Should I go to attack them?" The Lord said, "Yes, go and save Keilah," the Lord told him. But David's men said, "We are afraid even here in Judah. We certainly don't want to go to Keilah to fight the whole Philistine army." David asked the Lord again, and again the Lord replied, "Go down to Keilah, for I will help you conquer the Philistine." 5. So David and his men went to Keilah. They slaughtered the Philistines and took all their livestock and rescued the people of Keilah. Hallelujah. Hapa ni Daudi. Kumetokea shida. Biblia inasema one day David received news. Akapokea habari. Hallelujah. Akapokea habari. Ni mara ngapi umepokea habari kutoka kwa watu, jumbe kutoka nyumbani kwenyu, jumbe kutoka kwa watu hata mnaofanya kazi pamoja? Ni mara ngapi hata hii ni habari tulipokea, Bwana amekuita. Haleluya. Na kwa sababu tumepokea habari hii, how do you take it? Haleluya. Daudi akasema sitakimbia kwa sababu nimesikia. That's why every Christian must pray. Haleluya. Kila Mkristo lazima aombe. Sio kuenenda tu juu tumeitwa, unasikia ndio kuna kuanga na laja wa mimi ni kuenenda tu. Mimi ni kulala tu asubuhi kuamka kwenda kazi tu. Haleluya. No, there is a work for you to do, to pray, to ask God. Haleluya. Daudi akajifundisha hii na akajua Mungu umeniita niende. Haleluya. You have called me. Now, can I go to save these people? Haleluya. Niende. Wale watu ambao walikuwa pamoja naye wanamwambia sisi huko hatuendi. Haleluya. Hatuendi tukauawe. Maana hawakuwa na ule moyo wa kumtafuta Mungu, hawakutaka kusikia kwa Mungu. Lakini Daudi utofauti wake ulikuwa alitaka kusikia kwa Mungu. Haleluya. Mtu anapotaka kusikia kwa Mungu huwa na confirmation nzuri na uelekezo na Mungu na hapotezi. Alipoona watu, mioyo ya watu vile imemtenga, akaona haya, kwani hapa sina Mungu, kwani sio Mungu amesema. Akarudi tena kwa Mungu, akamuuliza, Lord, can I go? Akasema vile nilikwambia, enda. Haleluya. Na hapo ndipo aliambia watu, haturudi nyuma, we are going. Kama ni kukufa tukufe. Na walipoenda pale wakaleta wokovu mkubwa katika watu wa Keila, na wakaweza kukomboa na kunyang'anya wale wezi ama wale wa Philistine wauaji mifugo yao yote. Haleluya. Waliwaua na wakatoa mifugo. Sasa wale watu walikuwa tu wamezoea kuwa na nafaka, wamekuwa na hata mifugo. Haleluya. Lakini imepatikana kwa mtu mmoja amekubali kutii Mungu. Haleluya. Na kusikia Mungu. Kama ingeuliza hao watu, na ndio maana sio kila wakati mambo yako kuendea watu kwanza. Enenda mbele za Bwana. Biblia inasema hivi katika sijui ni Isaia 33, ole wao waombao ushauri kwa mwanadamu. Kitu Isaia 33 hapo. Haleluya. Yaani kuomba ushauri kwa watu badala Kuomba mashauri kwa Mungu. Haleluya. Sisemi sio vibaya kushauriwa, lakini je, hiyo shida ama lile jambo unaona umemuelezea Mungu kwanza? Haleluya. Hapo ndio kuko na question mark. Haleluya. Maana saa hizi wapendwa, nikipata shida tu saa hizi nikimbie kwako direct, nikwambie tafadhali nisaidie na hii shida. Nimekuheshimu, si ndio? Ni wewe nimeona unaweza kuwa msaada. Na hivyo ndivyo tumefanya kwa Mungu, tumefanya Mungu kujiondoa tu kwanza ajiangalilie. Haleluya. Kujiondoa tu kwanza ajiangalilie. Nataka kukuambia hivi, kabla haujaenda kuambia mtu uko na shida fulani akusaidie, ambia Mungu kwanza, mwambie Mungu, this is the situation that I am. Na unaona hii ndiyo shida ninayopitia, na kuomba unifungulie milango na unifungulie njia, nielekeze niende kwa nani, nisiaibike. Haleluya. Hata nena na sauti, lakini ataelekeza mawazo yako. Haleluya. Hivyo ndivyo nilivyofanyiwa wakati nilipokuwa namuomba Mungu kazi. Haleluya. Mungu aliponiambia nisome neno nikamuomba kazi. Baadaye nilimuomba nielekeze ni wapi nitapata hizi pesa, na ndipo nikaletewa yule nitakaye nena naye. Haleluya. Na niliponena naye hakukataa, kwa sababu already nimeuliza. Haleluya. Pengine mimi ningejipeleka kwa mtu mwingine, pengine mwenye ningeona ako na uwezo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, ni sisi tunanenewa. Mwambie mwenzako ni wewe unanenewa na mimi. Haleluya. Tukubali tukue kama Daudi. Watu hao walikuwa watu ambao wananyang'anywa nafaka. Haleluya. Yaani wakati wa mavuno. Haleluya. Na ukumbuke Yesu alisema alipoangalia umati akaona mavuno ni mengi, akaona wafanyakazi ni wadogo. Kwa hivyo mbele za Mungu kila wakati huonekana mavuno. Haleluya. Na hivyo adui anavamia, lakini sisi tumeitwa, iwe ni katika jamii zetu, iwe ni katika watu wetu, haleluya, ama wapi, tukaweze kuleta ukombozi ili adui asipate mavuno, lakini mavuno yawe katika upande wa Mungu. Haleluya. Mavuno yawe katika upande hey. Ati mavuno yawe katika upande gani? Wa Mungu, yasikuwa upande wa adui. Angalia ni nani anayejaribu kutawala katika jamii yenu. Angalia ni nani anayejaribu kutawala kwenyu. Simama imara, mwambie, tangaza nimeitwa. Haleluya. Umwambie adui ondoka, hautatawala, hauna mavuno yako katika jamii hii, hauna mavuno yako katika watoto hawa. Haleluya. Unaposimama na kusema ra, haleluya, anaondoka. The same same to your life. Unaweza kufanya kazi kwa bidii, lakini mwenye anakujia mavuno ni ibilisi. Haleluya. Wakati mwingine ni vizuri kusimama na kutangaza, sitapata pesa zinaenda kwa magonjwa. Haleluya. Sitapata pesa zinaenda kwa madeni. Bwana Yesu apewe sifa. Sitapata pesa, kunainuka mambo yasiyo na faida, zinaenda. Haleluya. Unajua, unaweza kutumiwa watu ambao hata hawana ile umaana ili wakuje wa correct kile ambacho uko nacho. Haleluya. Kuna wakati nilikuwa katika maombi haya, naambia Mungu, pesa zangu hazitaenda kwa deni, pesa zangu hazitaenda kwa magonjwa, zitakuwa ni za kukutumikia wewe. Haleluya. Lakini nikasahau kutangaza pia, hata wezi Pesa zangu hazitaenda kwao. Kukawa kumetumwa watu ambao, unajua shetani anapotaka kufikia, kukawa kumetumwa watu ambao wanakuja watu wamejifananisha na shida. Haleluya. Hiyo wakati kwanza kulitumwa watu, na nakumbuka wa mwisho ili nikaweze kufunguliwa mawazo nione kile kinaendelea. Alitumwa mtu ambaye alikuja akiwa anakaa ako na shida. Akakuja akaniambia, "Pastor, mimi ndio huyo pastor." Nikatoa pesa ilikuwa ya kulipa nyumba ya kazi kampatia. Nikajua hapa kumbe shetani alitarget njia ile akule mavuno kwa njia ile. Haleluya. Na nikafika mahali nikakataa, nikasema pesa zangu hazitakuliwa na watu wasiofaa, maana hayo ni mavuno yangu nimepatiwa na Bwana. Haleluya. Wakati mwingine tangaza hawa mavuno yao yalikuwa yanakuliwa na Wafilisti, walikuwa wanakuja tu wakati wa mavuno. Hata wakati wa Gideoni walikuwa wanakuja the same same time. Haleluya. Na hiyo ndiyo wakati shetani hukuja, wakati jambo mzuri limetokea, wakati mafanikio yamekuja, wakati unaona sasa nimetoboa kwa maisha, hapo ndipo shetani anaingilia. Haleluya. Unaachwa kwa shida ingine kubwa, unauliza Mungu, na ulikuwa umenisaidia na jambo hili, tena hii shida imetoka wapi? Tusimame juu kwa miguu yetu katika jina la Yesu. Tena hii shida imetoka wapi? Wapendwa, you are chosen to shake the world. I don't know the way, but God knows. Hallelujah. And through Jesus Christ, you will make it. Hallelujah. Kupitia Yesu mwana wa Mungu utaweza kutingiza dunia. Mwito wako ni mkubwa katika jina la Yesu. Hebu mwambie Bwana kwa dakika tu kidogo, kile umeniita ili nikatingize dunia, kile ambacho umeniitia, my Father, help me to shake the world in the mighty name of Jesus. Nisaidie kuitingiza hii dunia kwa ajili yako Yesu, kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu. Help me to be obedient to you, Lord, to hear from you. Oh Bwana, nisaidie kulitii neno lako ya kuwa nienende. My Father, help me today. Help me today. I desire your help, God, because you are mighty, you are everlasting Father, and you are good Lord. In Jesus' mighty name, we pray and we believe. Amen. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Hallelujah, hallelujah. He's great God, He's mighty God. Amen.